Niite jina langu la utoto, niite jina langu la utoto, sitaki.
Mzee mbona ongei? Mzee ongei. Mzee ongei.
Niite jina langu la utoto ni Mandala.
Aongei mzee.
Mandala niite jina langu la utoto
Aongee, aongee. Mimi nimekaa hapa.
Mpishe, nenda kule, nenda kule.
Mandala.
Aongee.
Mandala niite jina langu la utoto, mimi sio Chembele.
Aongee huyo hapo. Aongea.
Niite bwana wangu.
Ah, njoo kaa hapo ongea. Aongei.
Huyu hana point yoyote.
Aongei, aongea.
Kuongea nini sasa? Wewe ndio mwandishi wa habari unaniuliza?
Ongea.
Mimi nataka niulize swali, mimi siongee kama mwenda azimu. Wewe na yule mdogo wako anatoka Kariakoo mnaongea kama machizi. Oh, ana timu 8, oh si ana nini? Si awe shapitwa na wakati. Cheza mpira. Blaza. Hapana hii. Hamna.
Kamdomo.
Vigelegele wanapiga kina mama. Na mshatangaza sare ile mtaolewa lazima tarehe 8.
Sare ya kwenu ile.
Sare ya kwetu, sare ya kwetu.
Tumewakatia sare, tumetoa posta kosti.
Haya.
Bwana mzee wangu mzee Chembela, tunaelekea katika dabi ya Kariakoo. Si haba ili kwa kuliangazia kwenye kijiwe chetu cha stesheni kwa ajili ya kuyafahamu mazungumzo na maoni ya mashabiki wa Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunavyozungumza. Mnaonekana imekuwa tough kweli kweli kwa upande wenu. Vipi? Mnatoka?
Babu wewe, kwa sababu kila siku mimi nikiongea unielewi. Mimi nimekwambia kwanza Yanga ndo bingwa, alafu tarehe 8 Simba anakufa. Ametaka hakutaka, kwa lazima, kwa nguvu, kwa hiari anakufa.
Ametaka?
Ametaka hakutaka, kwa nguvu, kwa hiari anakufa. Tena anakufa goli 2-1. Namwambia huyu ndama ndala huyu. Goli 2-1 anakufa Simba taifa pale.
Anakufa mapema.
Anakufa kabisa. Mapema tu.
Bwana, kile ambacho kinasadikiwa ndicho ambacho pengine huenda kikatokea, lakini ukiona kama hakijatokea basi ujue hakikupangwa kutokea. Mechi 4 mfululizo mnamfunga mtani wenu klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tutarajie hiki ambacho tunachokiona katika duru mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara, ama mnakwenda kutimiza raundi nyingine ya 5 mfululizo kumfunga mtani wenu?
Mimi nakwambiaje, itakuwa mara ya 5 mfululizo na mara ya 4 mfululizo Yanga kuchukua ubingwa. Unanielewa? Mara ya 5 kumfunga mfululizo na mara ya 4 Dar es Salaam Young Africa kuchukua ubingwa.
Mara ya 4?
Dar es Salaam Young Africa kuchukua ubingwa.
Kwani Simba hawezi kuchukua msimu huu?
Hapati hata robo, hapati. Hapati hata robo. Nakwambia hata robo hapati. Hata robo hapati. Kama jana mjomba wake jana kapigwa na Mbeya City, yeye anaponaje?
Mjomba wake?
Kapigwa na Mbeya City, yeye anaponaje?
Lakini mituta si haina mwenyewe.
Mituta ina mwenyewe, kwani wao hawajui kupiga matuta? Matuta mangapi walipewa? Katika ligi hii magoli yao ya matuta na mangapi unajua?
Kwani mbona mlitolewa na Mamelodi kwa matuta?
Ndio nasemaje? Hatujui kupiga matuta, lakini wao ligi hii wana matuta mangapi? Penalti ngapi wanazo? Jamani nisaidieni kuhesabu. Penalti ngapi anazo Simba ligi hii mpaka hapo walipofika? Mimi nishasahau. Penalti ngapi? Kama ngapi? 10. 10. Sasa umemsikia wewe mnyama huyo kasema?
Simba mnyama yule.
Ana 10, Yanga ana 7.
Sasa 17 zimetofautiana nini?
Wewe uoni? Tofauti yake goli 3 hapo. Tofauti yake 3 hapo.
Tofauti yake.
17 tofauti yake 3.
Mimi mzee wangu Chembela nataka tusadiki haya ambayo yanayozungumzwa. Ukimuona Simba Sports Club akimfunga Young Africans, moja kwa moja Simba huenda msimu akawa bingwa. Ukimuona Young Africans anamfunga Simba Sports Club, basi ujue Young Africans anakuwa ubingwa msimu huu wa mwaka 2024-25. Kinachoamua ni dabi ya Kariakoo, nani awe bingwa msimu huu wa mwaka 2024-25. Nyie mkiwa kama Young Africans mwaiona hizi dalili na zinazosheheni kwa upande wenu kuchukua alama 3 dhidi ya mnyama Simba Sports Club, lihali yeye anaingia uwanjani na kuzungumza na kusema ya kwamba anakwenda kuufuta uteja aliyekuwa nao dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans.
Nasema hivi, hayo ni maneno yake, na kama atafuta uteja tutamuona kweli anafuta uteja, na kama maneno yake ya kwenye mchiriku, zamani kulikuwa na ngoma fulani mchiriku, Hiyo shauri lake, lakini mimi nakuhakikishia anakufa 2-1. 2-1 anakufa. Anakufa goli 2-1. Tarehe 8 anakufa goli 2-1.
Endapo mzee wangu ikatokea, nimemuuliza hapa Chembela Mandala akasema hamwezi mkawafunga. Endapo ikatokea mkapoteza kweli dhidi ya Simba Sports Club, mtakuwa mna hali gani?
Kupoteza kwa sisi kwa Simba labda draw. Labda draw.
Labda draw.
Kupoteza sisi kama wanavyosema kupoteza, basi kupoteza kwetu itakuwa draw, sio kufungwa.
Kwani nyinyi muamini kama mnaweza mkapoteza?
Hatupotezi sisi. Hatupotezi. Kwa sababu hii mechi sisi tunayo miaka kibao, tunatembea nayo. Watu wanacheza ligi lakini sisi tunatembea na dabi ya Simba. Kwa hiyo ndio ninapokuambia.
Watu wanacheza ligi?
Sisi tunatembea na dabi ya Simba.
Kivipi hapo? Mtuwekee sawa mzee wangu.
Vipi sasa tunatembea naye kwamba tarehe 8 tuna mechi kubwa kuliko mechi zote katika ligi, kuliko mechi zote katika ligi. Mechi ya tarehe 8 ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi wazee tunatembea nayo mechi ya Simba.
Yaani ile kumbe mnacheza ligi
2-1 anafungwa. Si nakwambia mimi?
Simba
anafungwa 2-1.
Endapo akishinda hizo 2-1.
Ashindi. Ashindi. Akishinda yeye mjukuu wangu njoo chukua 5,000, nitakupa 5,000. Wallahi nitakupa. Nitakupa 5,000.
Simba
akishinda njoo chukua 5,000. 5,000 si unapata vidali, chips unaenda kula na bibi.
Wewe muogope Mpanzu mzee wangu?
Mpanzu nani bwana Mpanzu?
Umeona zile mali anapoziweka kwenye kifua.
Mpanzu nani bwana? Mpanzu nani? Ha? Mpanzu hamna kitu mule. Akikutana na beki Mpanzu hamna kitu.
Mpanzu? Hamna kitu. Ah, mzee wangu.
Sasa vipi nakwambia? Yule hamna kitu, akikutana na beki Mpanzu hamna kitu. Wewe utakuja kumkataa yule tarehe 8 yule.
Yule Mpanzu ni mkatae?
Utamkataa kabisa yule. Utasema ndio huyu kweli Mpanzu? Mimi nakwambiaje, kuna 5,000 ya wewe ukanunue chips kuku ukale na bibi. Kama Simba ataifunga Yanga, njoo chukue hiyo hela. Watu wote wanasikia hapa. Na sio wanasikia? Kuna 5,000 ya kwake huyu kama Simba ataifunga Yanga. Ah, umesikia? Na pale 10,000 unapata 15,000 unafanyaje? Wewe acha bwana.
Kama mmecheza
Uzee sio kutokuwa na nguvu. Mimi naona mimi ni mtoto wa 11 kwa baba yangu. Aya, alikuwa na nguvu gani huyo? Kama mzee ana nguvu. Mimi ni mtoto wa 11 na ndo wa mwisho. Umeelewa? Wa 11 na ndo wa mwisho. Sasa hebu niambie, mzee ana nini? Mimi mpaka baba yangu alikuwa ananiambia babu yake huyo, lakini ukiangalia sura zetu copyright. Umeona?
Sura zenu?
Copyright. Sasa ndio nakwambia wale wanasema sisi wazee wao chipukizi sasa hivi sawa, tunakubali, lakini anakufa 2-1.
Funga na ili hapa kwa kuwapa salamu kuelekea katika dabi ya Kariakoo watani zako.
Nasema kwamba wajiandae na wasiende na matokeo uwanjani na wasije wakatumalizia vile viti. Tunataka tukalie kwenye Afcon vile. Na wapa taarifa wasitumalizie viti.
Nakwambia watakupiga huko.
Tunataka kukaa kwenye Afcon. Umeona, tunataka kukaa kwenye Afcon. Kwa hiyo viti vyetu waviache vile vile na wao wanapigwa 2-1.
Shukrani sana.
Kwa nini ulishawahi kuniona hapa mimi? Toka lini hujaniona hapa?
Ah, kumbe ulienda kuimaliza.
Ah, mimi mtu mzima bwana. Mimi nitakaaje bwana mtu mzima? Mtu mzima anakaa hata ilizi mfukoni huna wewe, si mwendawazimu tu. Wanakuchezea mpaka watoto wadogo. Unakaaje? Mimi nilitoka. Na ndio maana nakwambia.
Yaani mtu mzima
ukae hata na kiilizi kidogo mfukoni, ukatisha tisha watoto. Umeona hiyo? Unakaa wewe, mimi mtu mzima, mtu mzima ukichasiwa una ilizi. Mtu mzima gani? Mtu mzima anakosa uchawi. Wewe babu, mtu mzima anakosa uchawi? Hakuwa nao. Sasa wewe vipi bwana?
Shukrani sana mzee wangu.
Haya, inshallah.